Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma sifa njema zote na shukrani zote kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba mwanadamu kisha akamjalia mwanadamu katika ulimwengu huu kuwa ni sehemu ya mitihani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mwanadamu na mitihani mbalimbali, ama mitihani ya mali, mitihani ya kupata, mitihani ya kukosa, mitihani ya kuona, kusikia, kila aina mtihani Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwanadamu mitihani. Akajalia mtihani baina sisi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na mitihani baina sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo moja katika mitihani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kaitaja sana kuja kwenye Qur'ani ni mitihani aina mbili. Mtihani wa kwanza ni mtihani wa mali na watoto. Kama mitihani hii miwili Allah subhanahu wa ta'ala akaipa kipaumbele na kututahadharisha sisi juu ya mitihani miwili. Na kama tukasema kwamba tukakuta kwa mfano utakuta maneno sema maskini hazina yake ni mtoto wake, ni watoto, kuonesha kwamba tajiri yeye hazina yake ni mali yake, lakini maskini hazina yake ni watoto wake, kuonesha kwamba tajiri yeye anaelemea zaidi katika masuala ya mali, kwamba yeye madhala na mali atahangaikia mali na mali yake, atamtuma huyu, atamfanya hivi, atafanya hivi, watoto atamhudumikia kwa ajili ya mali yake. Lakini maskini yeye akajiwekea formula kwamba yeye nguvu yake ni watoto wake. Kwa hiyo utakuta kwamba huyu mtu mwenye hali ya chini, basi yeye anakuwa sana kutumia nguvu zake nyingi na kila hali yake kwa ajili ya kuangalia mali yake. Lakini alikadhalika hata wale wenye kuwa na pesa zao wanajua umuhimu, wanatumia nafasi yao kubwa mali zao nyingi kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo jambo ambalo ni kubwa katika maisha ya mwanadamu hakuna kama muongozo. Hakuna jambo kubwa kama muongozo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala sababu yote ya kuwatuma mitume na kuwa mitume kwa wao ndio watukufu zaidi, kwa sababu Allah aliwapa miongozo, kwamba Allah aliwachagua wao ili watuletee sisi miongozo. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa kama muongozo. Ikiwa mwanadamu anaishi bila mwongozo, basi huyo maisha yake yatakuwa ni hatari kuliko mnyama. Madamu atakuwa ni hatari bila mnyama. Kwa hiyo katika jambo ambalo tunakana katika mnasaba wa maisha tuliokuwa nao sasa hivi, hakuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala limekuwa mtihani kubwa kwetu sisi kama swala hili la watoto. Ama watoto umekuwa ni mtihani mkubwa sana, kila mzazi, kila jamii, kila familia. Basi utakuta mzazi anapoongea, basi swala la kwanza analoongelea ni mtihani juu ya watoto. Ama baada ya mtoto huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtukuza kwa ni neema kubwa ambaye inaweza ikatufaa sisi ulimwenguni na kesho akhera, lakini imekuwa tofauti. Wengi imekuwa hawa watoto, Allah tuhifadhi, kwa nakama kwa dunia yao na kesho akhera yao. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa sasa imefika zama kwamba watu wazee wanatii watoto, na kiasi cha kwamba mtoto anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mzee anaridhia na mzee anasapoti na kusema kwamba ndio watoto wa siku hizi hao, utafanya nini bwana, ndio ulimwengu unavyokwenda, kwamba kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kumeendana na wakati. Hii ndio tulipofika kwamba tunachangia, mtoto anaasi na unaona unaasi, lakini baada wewe at least basi unyamaze kimya, ombe dua. Lakini nafika wakati nasikia mzazi anasema bwana, ndio watoto wa siku hizi hao bwana, ndio tutafanya nini, ndio ulimwengu sasa hivi, kwamba wewe lile analofanya wewe unalisapoti. Hii ni hasara tulikuwa nayo katika ulimwengu huu. Tunakubali kwamba hakuna mzazi anayependa kuona mwanae anaharibikiwa, lakini isifike mzazi kwamba mwanao anaharibu, anafanya ubaya, anafanya machafu, anafanya maovu, alafu wewe ukamweka kingio au ukamweka kinga ya mwanao kwamba hutaki wewe, baada ya kukaa kurekebisha yako wewe, na wengine anakwenda mbali zaidi, baada ya kukaa kulirekebisha lake yeye, anakwenda kutafuta la mwenziwe. Kwa nini? Ili aone kwamba so mimi tu ninaofanya, hata ya mtu fulani mbona anafanya, naye mbona anafanya yake. La, kila mmoja anatakiwa angalie nyumba yake, kila mmoja atengeneze lake. Kila mtu, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja Allah akampa hoja juu ya nafsi yake.
Kwa hiyo kukaa sisi wazazi ukafika sehemu tukasapoti maovu ya watoto, manake unamjalia, unampa nguvu ule mtoto azidi kwa asi, na manake imekuwa wewe ndio kichecheo mzazi katika kulifanya hili. Sasa hili ni jambo ambalo leo ulimwengu wa Kiislamu hasa kina mama limekuwa tatizo kubwa kwa wao, kwamba mtu naye anaasi na anaona hakuna njia yoyote ya kuweza kulikwepa lile isipokuwa yeye ni kumlinda yule mwanawe. Kwa hiyo utakuta mzazi anajua mwanae anaasi, anafanya mabaya, lakini akija utasikia anafanya hivi tu, haya umri tunapita tu, ndio vijana wa siku hizi. Hakuna kureason, hakuna kutoa sababu katika kuasi. Ibilisi alipokuona, alipomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, alipokuwa hajaitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamuuliza, kwa nini wewe Ibilisi hukutii amri? Kwa nini wewe kumsujudia Adam pale alipokuwa umemsujudia? Akasema nini? Akasema ala ana khairu minhu halaktani min nar wa halaktahu min tin. Kwamba Allah, Ibilisi akatoa reason kama mimi Allah bwana sikutii amri yako kwa sababu mimi nilivyoona mimi katika fikra zangu, kama angalia huyu mwanadamu, hichi kiumbe cha Adam hichi, huyu kiumbe wenyewe umemuumba kwa udongo na mimi umeniumba kwa nini? Kwa moto. Kwa hiyo reason yake kufikiri yeye bwana, akaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limpelekea Ibilisi katika maharibiko makubwa, kumshusha kutoka utukufu uliokuwa mkubwa mpaka akawa mdhalilifu. Kwa hiyo hakuna swala zima la kuasi. Mtoto akaasi, ikisha kafika mzazi kwamba wewe kafika kati kwamba ukawa una support kumwasi kwa mwanao, kwamba leo wangapi yametokea matatizo mangapi katika jamii, katika familia, wazee wamesapoti watoto, wanajua kama hili baya, na baadaye matokeo yake kama baya zaidi. Wangapi leo, wangapi wazee inapoanza dalili ya mtoto kwa anafanya moja mbili tatu, hawachukui hatua. Watu wanakuja na mwambia bwana, sisi tunamwona mwanao anafanya hivi huko nje, anafanya hivi. Baada ya mzee kuchukua hatua, ndio kwanza yeye anapokuja mwanae anamwambia bwana, kuna mtu hapa kaja akasema umefanya moja mbili tatu. Baada ya kutengeneza mzazi, basi anatengeneza fitna baina ya watu katika familia. Leo watoto wangapi walikuwa marafiki, ndugu, jamaa, wapenzi, wameweza kuwatenganisha kutokana na kwamba wazazi wamewasikiza watoto. Watoto imekuwa nakama katika jamii, watoto imekuwa mtihani mkubwa katika wazazi. Leo jamii hii ukiangalia, kila tukikaa sisi ukifanya tafakur, ukikaa ukiongelea jamii, basi kila ukiangalia mbele unakutakiza. Leo watoto ambao walikuwa wamesimama, mashallah, tabia zao, hulka zao nzuri, sio imani, hulka zao zilikuwa nzuri. Leo ukiangalia hulka zao ziko mbali kabisa. Na mzazi amefika sehemu asema mimi nifanye nini? Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema? Wapi tunakosea? Ndio sisi tuangalie. Utasikia mtu anamwona kijana anakwenda kusoma nje, mtoto alikuwa mzuri, tabia nzuri, akhlaki nzuri, anakwenda kusoma nje, anarudi mtoto pale kabadilika, hulka zake zimekuwa tofauti, dini yake kaika pembeni, sala inamshinda, hataki hata kusali, mtoto kaondoka hapa mwema. Alafu mwingine anamwona vile, na yeye anamchukua mwanawe anampeleka huko huko, anampeleka huko huko, kwa sababu mtoto kanang'ania, anataka kwenda kusoma wapi, anataka kwenda wapi, na yeye kwa sababu mwanae, mbona mtoto wa fulani anasoma kule na unamuona kama yuko kule, karudi mwenendo wake si mzuri, na wewe unamchukua huyu unampeleka. Tumefika sasa wazazi tumeshika masikio na watoto. Allah tuhifadhi, Allah tuondolee kwamba leo ndugu ambao wamekaa kwa tabu shida, wamependana wadogo, wamecheza mpaka wamekuwa wakubwa, wameshikamana mpaka kuwatia harusi ama kuwalea watoto pamoja. Leo watoto hao ndio imekuwa sababu ya kuwa separate ama kuwagawanya au kuleta uhasama wadui baina ya wazazi. Leo haya mambo yanatokea katika jamii yetu. Wapi tunapokosea ndugu zangu katika imani? Nini cha kufanya? Hili ndio swala kubwa. Allah kaleta mwongozo, Allah hakuacha kitu katika mwongozo. Tibiana likulli shay'in, Allah kaeleza kila kitu. Wacha mwongozo leo, haya ndio sababu matokeo kwamba sisi tumeacha mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeelekea viumbe baada ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, tumelea vile sisi tunavyotaka, tumelea kiumagharibi, tumefanya fikra, tumeweka malengo sio aliyotokea Allah subhanahu wa ta'ala, tumeweka malengo ambayo sisi tunaona kwamba ndio sahihi. Nataka mwanangu awe hivi, awe na kazi nzuri, awe na nafasi nzuri, awe na hichi kizuri, na hichi kizuri, lakini tunasahau kwamba hutaki mwanao awe pate janna. Janna iko wapi? Takwa iko wapi? Imani iko wapi? Nani leo mwenye kufanya juhudi kumjenga mwanae katika imani? Nani anafanya leo juhudi kumfanya mwanawe amcha Mungu? Nani? Leo kila mmoja anafikiria mwanangu awe pilot, mwanangu awe manager, mwanangu awe hivi, awe hivi. Nani anafanya tafakur kama mimi namwekea mwanangu, nataka ni mwanangu na kutoka kusoma hapa awe pale, kutoka pale nimpeleke pale, ili huyu afikie lengo Allah subhanahu wa ta'ala mwekea. Lengo gani? Inna lilmuttaqina mafaza, hakika Allah hakika mafanikio katika ucha Mungu.
Nani anamweka mwanae malengo ya ucha Mungu? Nani anapanga kama mwanangu nimpelekee hapa akasome pale ili afikie lengo la ucha Mungu? Nani analo hilo? Kwa ndugu zangu katika imani, ili swala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ni swala zito, mtihani mzito. Na wallahi sisi ambao sasa tushakuwa wazazi tunaona mitihani tuliokuwa nayo, kila mmoja anafahamu, kila mmoja anafahamu. Si swala kulaumiana, swala kuonyeshana vidole, ili swala kusaidiana, watu wafike sehemu wakae kitu kimoja. Sio la mwenzako limeharibikia unalifurahia, unalitapakaza eti kwa sababu tu kwamba la mwenzako kachafuliwa, mwanae kaharibikiwa, wewe unacheka. Na ndio maana leo wale wewe unacheka la mwenzio, kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala na ule mtihani unakuja kwako wewe. Kwa ndugu zangu katika imani, tufanye fikra. Hali imekuwa ngumu, hali imekuwa mzito, vijana wataki dini, imani iko mbali. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi tuliokuwa nayo tangu mwanzo mabovu, hatujaandaa foundation zilikuwa si nzuri. Kwani kikubwa turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufahamishe vipi sisi tunatakiwa hawa watu vijana tukae nao, vipi watoto tukae nao. Allah akatoa mifano mbalimbali katika Qur'ani, ama kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, ama kwa Nabii Yakub alayhi salam, au kwa Sayyidina Luqman. Allah aina mfano mbalimbali vipi ya watu kukaa na vizazi. Kwa nini? Kwa sababu Allah anajua katika mtihani mkubwa alompa mwanadamu, moja katika mtihani mkubwa ni mtihani mkubwa kabisa, basi ni mtihani wa mtoto, kiasi cha kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam mtihani wake wa mwisho kabisa, wa mwisho kabisa aliambiwa mchinje mwanawe. Mwisho kabisa, mtihani wake wa mwisho ambao baada ya kumaliza mtihani pale akaamba sasa umeshafaulu, ni mtihani wa mtoto. Kuonyesha kwamba hakuna mtihani mzito katika maisha yetu sisi kama mtihani wa watoto. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufurie pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.